Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Shutikali TV, nikikuletea habari kubwa za usajili Simba na Yanga katika studio zetu. Mimi ni ML Ramazani Dule wa Shutikali TV. Simba wazidi kufanya kufuru kwenye usajili. Kamusoko mambo safi Yanga, Barthez atua Singida United. Kamusoko kila kitu safi, asaini miaka miwili Yanga. Baada ya ukimya wa wiki kadhaa, hatimaye Thabani Kamusoko amesaini mkataba mpya wa kuendelea kuichezea Yanga kwa muda wa miaka miwili ijayo. Kamusoko alikuwa katika mazungumzo na klabu hiyo na ilionekana kuna kitu havipo sawa, lakini kwa uamuzi huo inamaanisha kila kitu sasa kipo sawa na atajiunga na wenzake ambao tayari washaanza mazoezi. Kiungo huyo raia wa Zimbabwe anasifika kwa kupiga pasi za uhakika na amekuwa katika kikosi cha kwanza tangu mwaka 2015 aliposajiliwa akitokea FC Platinum ya Zimbabwe. Simba yaipiga bao Yanga ya msajili Erasto Nyoni. Simba sasa ni kama imecharuka katika suala la usajili, kwani baada ya klabu ya Yanga kumuwinda kwa nguvu kubwa mchezaji kiraka Erasto Nyoni, hatimaye mchezaji huyo amesajiliwa na Simba. Yanga ilikuwa ikimwania mchezaji huyo aliyekuwa akiichezea Azam FC. Ilielezwa kuwa tayari kulikuwa na mazungumzo baina ya pande mbili, lakini Simba imemuwahi na kumsainisha mkataba wa miaka miwili. Taarifa kutoka Simba zinaeleza kuwa mchezaji huyo amesaini mkataba huo na sasa ni mchezaji wa Simba. Nyoni anasifika kwa kucheza nafasi nyingi uwanjani, hasa za ulinzi, wakati pembeni, na mara kadhaa amewahi kutumika katika nafasi ya kiungo mkabaji. Kwa sasa yupo katika majukumu ya timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambayo inatarajiwa kucheza dhidi ya Rwanda weekend hii katika mchezo wa marudiano ya kuwania kufuzu michuano ya CHAN. Pia Simba ya msajili kipa bora wa michuano ya COSAFA. Katika kuendelea kujiweka sawa kwa ajili ya msimu ujao wa mwaka 2017, klabu ya Simba inaendelea kufanya kweli kwa kusajili wachezaji wanaoweza kuleta ushindani katika kikosi cha kwanza. Habari ni kuwa Simba imemsajili kipa Said Mohammed Nduda kwa kandarasi ya miaka miwili. Saidi alikuwa kipa wa Mtibwa Sugar na kwa sasa yupo katika kikosi cha Taifa Stars. Pia ndio aliyekuwa kipa bora wa michuano ya COSAFA iliyofanyika nchini Afrika Kusini mwaka huu, kisha Taifa Stars kushika nafasi ya tatu. Habari ya mwisho, Singida United wamsainisha Barthez. Klabu ya Singida United imeendelea kuonyesha kuwa imejipanga kwa ajili ya kuleta ushindani mkali katika msimu ujao wa mwaka 2017 na 2018. Hiyo ni baada ya kukamilisha mchakato wa kumsajili kipa Ali Mustafa Barthez. Barthez ambaye alikuwa kipa wa Yanga anatua Singida United baada ya kutokuwa na namba katika kikosi cha Yanga katika msimu uliopita. Yanga ilionyesha nia ya kutoendelea kuwa na kipa huyo kutokana na kutomuongezea mkataba ambao ulimalizika mwishoni mwa msimu uliopita. Barthez ambaye ni kipa wa zamani wa Simba sasa anaungana na kocha wa zamani wa katika kikosi cha Yanga Hans van Pluijm ambaye ndio kocha wa Singida United. Hapa ndo mwisho wa habari za usajili. Nilikuwa nikukuletea habari hizi mimi ni Ahmed Ramazani Dule wa Shutikali TV. Lakini sikuwa peke yangu, hapo nyuma kulikuwa na Chris Evans ambaye anaweza kukusababishia ili kuweza kututazama moja kwa moja, lakini bila kuwasahau wakurugenzi wa vipindi Mustafa Nde pamoja na Haruni Abdallah. Endelea kutufuatilia katika tovuti yetu ya www.shutikali.co.tz, lakini pia endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Katika upande wa Instagram unatupata shutikali_tz, katika upande wa Facebook na Twitter unatupata Shutikali, lakini katika upande wa YouTube channel live unatupata Shutikali TV. Shukran na asanteni sana.